Mgombea tena sasa, utuambie ukishindwa utakimbilia chama gani ili tujiandae kisaikolojia.
Nimezuia makofi, nimezuia kuzomea, nimezuia kushangilia. Karibu sana uweze kujibu swali hilo.
Asante kwa swali zuri linalojirudia rudia kila mara kutoka kwa Margaret, ambaye mahali popote Celestine atakaposimama atauliza swali hilo. Kwa hiyo sio swali jipya kwangu na ni swali ambalo nilikuwa nalitarajia sana. Wakina mama wajumbe wa mkutano mkuu, naomba niseme sio kweli, sijawahi kuhamia ACT, sijawahi kuwa mwanachama wa chama chochote cha siasa, na hata nilipokosa viti maalum niliendelea kupiga kazi, na ndio maana nikaja kuwa spika wa bunge la wananchi na likawa bunge lenye nguvu kweli kweli.
Unaweza ukaikosa haki yako ya kupiga kura kwa kuvuruga uchaguzi, kwa sababu tumeshakubaliana. Ukipiga makofi au kuzomea, akaja mwingine, usipofanya hivyo unakuwa umemwasiri yeye. Wamama, naomba tuelewane, sio wamama wangu. Swali la pili pale.
Asante mwenyekiti. Ndugu, unatuomba wanawake siku ya leo kwa ajili ya tukupigie kura. Tungeomba utueleze mikakati yako kinagaubaga, ni jinsi gani utawainua wanawake hawa ambao wanaenda kupigia kura siku ya leo.
Asante. Nikiwa mwenyekiti wa BAWACHA Taifa, ili kuimarisha na kuongeza mshikamano na upendo kati ya baraza, nitahakikisha tunaongeza uwazi katika taarifa za mapato na matumizi ya baraza, na sitafanya kwa miaka 5, bali kila mwaka tunapoenda kwenye kongamano la siku ya mwanamke duniani, wanawake mtasomewa mapato na matumizi ya baraza ili kila mtu awe na amani na mapato ya baraza lao. Asante.
Swali la mwisho. Naomba unisikilize mimi nakuelekeza. Unapeleka wapi sasa? Kuna watu wengine hawajauliza kabisa maswali. Kuna mtu alinyosha kule sijamuona vizuri. Mama umechelewa. Kuna mtu alinyosha mwanzoni kabisa kule, yule pale.
Naitwa Lecho Charles Buleti, natokea Songea mjini. Ndugu mgombea Simba, tumekuwa na shida sana kwenye baraza hasa baada ya uchaguzi mkuu. Nahitaji unieleze utakapokuwa mwenyekiti tukakupa ridhaa, mtakapoenda kuweka viti maalumu madiwani na wabunge, je, utaweka watu wako kama wanavyowekaga wengine miaka mingine kwa kupendelea na sahau wa vijijini?
Asante.
Na kabla hujajibu, kwa sababu ili jambo liko live, ni vizuri wanawake wa Chadema tukatofautiana na wanawake wa Chama cha Mapinduzi. Viti maalumu vinapatikana kutokana na utaratibu tuliojiwekea kwenye chama. Naomba tusikilizane. Atajibu swali mikakati yake, lakini upotoshaji lazima tuukatae. Katiba yetu iko wazi na mnajua viti maalum wanaanza kupigiwa kura kuanzia kwenye majimbo yao huko. Madiwani wanapigiwa kura huko na utaratibu uko wazi mpaka inapofika kamati kuu wajibu wake ni nini kwenye hilo jambo. Wazungumze watu ambao hawaijui katiba ya Chadema na miongozo ya Chadema. Sisi wanawake wa Chadema tueleze ukweli.
Ninakuruhusu uzungumze mikakati, lakini hilo jambo nimelifuta kwa sababu utaratibu uko wazi wa kupata viti maalum. Karibu.
Nijibu kuhusu mikakati. Asante. Waheshimiwa wajumbe, naomba nisikilizwe. Mwenyekiti nilinde.
Naomba tumsikilize, nampa nafasi aweze kujibu.
Asante. Kama alivyotangulia kusema mwenyekiti, swala la viti maalum ni swala ambalo lina utaratibu. Lakini pia mkinichagua nikiwa mwenyekiti wa baraza hili, nitakachokifanya nitashauri kamati kuu tuongeze uwazi. Yamkini kuna mahali ambapo watu hawajui taratibu, hawajui nani amepatikanaje kuwa mbunge, nani amepatikanaje kuwa diwani. Kwa hiyo mkinichagua nitashauri tuongeze uwazi na vigezo viwe vya wazi, ili kila mtu kusiwe na manunguniko na malalamiko inapotokea watu wameteuliwa kuwa wabunge na madiwani wa viti maalum.
Tunakushukuru sana, maswali yako matatu. Sasa tunaomba uwakumbushe jina, pia uombe kula kwa dakika moja.
Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, mimi naitwa Celestine Simba. Naomba mnipe kura zenu niwe mwenyekiti wa baraza hili, sitawaangusha. Kwa maana tunaenda na tunatamani kufanya mabadiliko ya baraza letu, tuboreshe pale palipopungua. Kwa hiyo ili kuboresha pale palipopungua, mtu sahihi ni Celestine Emmanuel Simba. Naomba kura zenu zote za ndio.
Tunakushukuru sana. Tunaomba sasa mgombea wa pili Sharifa Suleiman Suleiman aweze kuletwa hapa ukumbini.